Mtoto wa mbunge wa Dagoretti Beatrice Elachi kwa jina la Elvis ameaga dunia. Ripoti ambazo zinafika mitandaoni kuanzia siku ya hapo jana jioni zinaashiria kwamba mtoto huyo wa Beatrice Elachi alipatikana akiwa ameaga akiwa kwenye klabu, ila ripoti zingine zinaashiria kwamba aliweza kuhusika katika ajali mbaya ya barabara. Mpaka sasa hivi bado vyanzo kamili havijaweza kutoa ripoti kamili, lakini yote 9-10 ni kwamba Elvis ambaye ni mtoto wa Beatrice Elachi ameweza kuaga dunia. Mitandaoni wengi wanaendelea kujitokeza na hisia mseto, huku wana Gen Z wakijitokeza na kumkumbusha Beatrice Elachi yale ambayo amewafanyia muda ama miezi kadhaa ambazo zimepita. Ikumbuke kwamba inakisiwa kwamba Elachi aliweza kuandaa goons ambao waliweza kumwattack Kebaso Morara miezi kadhaa ambayo ilipita, na inaonekana ni kama vile wana Gen Z hawajaweza kusahau hili. Kumbuke pia vile vile wana Gen Z waliweza kughadhabishwa na swala la Beatrice Elachi kuunga William Ruto mkono na kusema kwamba kama kunaye ambaye anahisi kwamba Kenya si taifa sahihi la kuishi, basi mtu huyo ana uhuru wa kuhamia katika taifa lingine. Na hivyo licha ya yeye kukumbwa na msiba, unapata kwamba wengi wanajitokeza wakiendelea kumkashifu, wengi wakifanya kejeli. Lakini yote 9-10 ni kwamba huu ni msiba na inapaswa Wakenya waungane kuomboleza naye Beatrice Elachi, kwani kumpoteza mtoto sio jambo rahisi. Bado tunaendelea kufuatilia taarifa hizi, na bila shaka ujio wote ambao unaibuka na unahusiana na kifo cha Elvis ambaye ni mtoto wa Beatrice Elachi, utakuwa unapata updates zote kwenye channel ya Vickdimpoles. Unachohitaji ni kusubscribe ili wa kwanza kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Mengi zaidi yatakuwa yanakuja muda si mrefu, au sio?